Leo tupo kwenye swala la fashion, bora na fashion. Yupo Katongo Mawe Kibwana Shomari. Huyu hapa. Mara kwa kuanzia kuchukua chini bwana. Chini kwanza hapo taratibu. Taratibu. Taratibu hapo panda naye. Huyu hapa bwana Katongo Mawe. Katongo Mawe. Vipi mtaalamu?
Vipi Sadede?
Ah, umepoa sana.
Asante.
Umeoga.
Asante.
Bwana, mimi nataka tuanzie chini au tuanzie juu?
Kokote utakapoanza.
Bwana tuanzie chini hapo. Naona DG hiyo. Kiatu fulani cheusi kinang'aa kikali.
Sio bei kali wala nini.
Ngapi?
Hichi ni 150,000.
150,000 mguuni. Jinsi hapo
Jeans kama 70,000.
70,000. Ah, Katongo umejipata wewe. 50,000, 70, Marco atanipa mahesabu. Tuje kwenye koti hili.
Ili koti ndo bei nyingi kidogo, ili 250,000.
250,000. Ah, noma sana.
Kwa Kiza pale. Kuna mwanangu anaitwa Kiza Pambakali.
Kiza pamba kali. Bingwa kabisa huyu wa kuuza nguo kali kabisa.
Bingwa kabisa, bingwa kabisa.
Bwana hapa tai
Hapa tai sio bei nyingi, ni 20,000 tu.
20,000. Shati hili jeupe
Hii shati kwa Kiza pia nilichukua kama 50,000.
50,000. Kwa haraka haraka alafu Marco Mzumbe ngapi hapo? Kama 380,000, tuseme 400,000 kabisa. Umevaa maana hapo kuna saa sijaizungumzia hapo.
Isa 150,000 tu.
150,000.
Sio hela nyingi.
Maana almost kama 400,000. Bwana Katongo Mawe hapo unavyoona mpaka muonekano wake ni kama 450,000. 600,000? Bwana 600,000 huu muonekano wa leo. Ah, ulipania sana bwana.
Asante ndugu yangu.
Siku hizi nimeona unazingatia sana fashion.
Lazima ukiachana mbele lazima kidogo upendeze, ili kusudi hata ukifika sehemu uonekane una muonekano tofauti.
Tanashati na huu tanashati vipi haukupi shida kwa sababu wadada wengi wanavutiwa na watu ambao wanapendeza.
Hapana, unipi tabu, kupendeza ni kawaida, kila mtu anapendeza mtaani.
Role model wako kwenye fashion, maana nilikuwa naona kuna muda unasema ili koti kama nilimcheki P Diddy sijui ni nini. Nani role model wako kwenye mambo haya ya kupendeza pendeza?
Kuna mchezaji mmoja hivi wa Barcelona, watu washamjua, sitaki kusema wala nini.
Ah, Konde. Ah, Konde ndo anakuinspire sana kwenye mavazi.
Sana sana, nampenda sana kwa sababu yani ukiachana na mpira anapendeza sana nje. Kitu kizuri.
Mfaransa yule. Pia namba yako anacheza upande wako.
Pia namba yangu anacheza namba yangu, kwa hiyo kwenye fashion anapendeza sana mshikaji.
Unamfuatilia sasa hivi. Kwa sasa hivi unakula naye ngadu kwa ngadu.
Sana sana. Ngadu ngadu, anachotia mwilini na mimi natia hivyo hivyo.
Akitia chepesi nayo chepesi.
Na mimi chepesi.
Bwana, mimi nataka uniambie bwana. Kuna segment ambayo inaitwa kwa heshima. Kwa heshima ya yule mchezaji ambaye mimi nataka kwa upande wa mchezaji, inawezekana watu wengi wameshiriki kuanzia wazazi, lakini kwa heshima kwa upande wa mchezaji ambaye unafikiri ana mchango wowote wa kimawazo, kifedha na vitu vingine, ambaye amekufanya wewe kuwa Katongo Mawe ambavyo watu wanakuona. Kwa heshima, mchezaji mmoja ambaye wewe unaamini ana mchango kwenye karia yako.
Mimi mwenye mchango kwenye karia yangu, ukiachana na masuala ya academy kwenye kwanza kwenye ushindani Shaban Nditi, kwa sababu nakumbuka kipindi Shaban Nditi kiongozi wa Mtibwa, kapteni wa Mtibwa.
Shabani Musa Nditi.
Nakumbuka kipindi ambacho naanza kucheza napewa nafasi katika timu kubwa, yeye ndo mtu wa kwanza ambaye alinifuata kunihamasisha kwamba tuliza akili, unajua ukifanya hivi utafanikiwa, hata ukiwa uwanjani anakwambia tulia, umepata mpira, kwambia tulia, piga pasi nini. Ni kiongozi mzuri. Mimi nadhani yule kanihamasisha sana mimi kujiamini mpaka leo hii nazidi kupambana.
Legend kabisa, amecheza national team kwa muda mrefu. Unadhani kucheza wewe katika level ya national team ina mchango ile namna ambavyo ulikuwa unamtazama moja kwa moja?
Na mchango kwa sababu ukipata mtu kama anaweza kukutuliza akili, kukushauri, kakutangulia, anakushauri vitu vizuri vya kufanya, kwa sababu yeye anajua alipitaje, alipitia wapi mpaka akafika kwenye level kubwa. Kwa hiyo na wewe ukivifanya vile unafika katika level kubwa. Namshukuru sana kwa.
Mnawasiliana?
Nawasiliana naye, ni mtu wa karibu sana kwangu mpaka leo hiyo, kwa sababu hata kuna kipindi ambacho unapitia uchezi nini, unapitia vitu ambavyo mchezaji hutamani kupitia. Yeye ni mtu wa kwanza kuwa kunishauri kwamba tuliza akili, fanya hivi, fanya hivi basi.
Ndio. Katongo Mawe bwana, mimi nataka uniambie wewe una bajaji yako. Katika bajaji yako hiyo bwana una siti hiyo moja. Mvua inanyesha ile ya radi kabisa. Umepita sehemu hivyo umekutana na watu watatu ambao wanakutajia.
Na.
Una Diki Jobu, una Kibabage, Nixon Kibabage, una Msheli. Unatakiwa umchukue mtu mmoja kwenye bajaji yako umpe lift. Unaondoka na nani hapa?
Mimi wote naacha aloe. Sitaki lawama hapa.
Kwa nini?
Kwa sababu nikimchukua mmoja watahisi labda nampenda huyu mmoja kuliko wao. Kwa hiyo mimi wale wote wanangu. Cha kufanya mimi wote nawaacha waloe.
Wajadiliane bora wahamishe wote, bora lawama zao.
Waje labda wachaguane, bwana mpakie huyu, watamchagua mdogo wao nani apande au mkubwa wao nani apande.
Unahisi nani pale wakipewa hiyo zamana, bwana mchagueni mmoja, unahisi nani pale atapata nafasi hiyo?
Kwa ndugu zangu ninavyowajua watataka wote wakae ili kusudi wapakatane juu, kwa sababu sijaona mtu anaweza kumchagua mwenzake, kila mtu anatajitetea mwenyewe.
Bwana, mimi nataka uniambie bwana, mchezaji tough zaidi, kwa sababu Katongo wewe ni mmoja kati ya mabeki bora kabisa nchi yetu kwenye miaka ya karibuni, kuanzia level za klabu mpaka national team, ukicheza michuano mingi, ukicheza mashindano mengi, kwenye mafanikio mengi, umeifikisha mpaka Yanga fainali, ikafika ikashika nafasi ya pili. Nataka uniambie mchezaji mgumu tafu zaidi, sio anaojua mpira tafu, yani yuko fiti, wewe kuwahi kukutana naye tangu umeanza karia yako,
Uhalisia wa kukutana naye kubato uwanjani au hata mchezaji mwenzako ambaye umecheza naye kwenye timu moja.
mchezaji wako, yani wewe mchezaji mgumu ambaye si mnaweza mkacheza naye hata mazoezi,
Max Nzengeli.
tough sana jamaa.
Tough sana. Yaani yuko fiti muda wake afu mwili wake mgumu sana.
Do. Manake ukijua bwana mazoezini labda unapangwa timu hii wewe timu hii Max.
Unajua kabisa leo lazima na mimi na kitu cha kufanya, lazima na mimi niwe tough.
Fitness yake ya hali ya juu sana.
Si yake kubwa sana. Mungu kamjalia mashallah.
Bwana mimi nikushukuru sana bwana.
Asante sana.
Asante sana kwa time yako.
Asante sana mwana.
Vitu fulani umeweka sana safi.
Shukrani ndugu yangu.
Tutarajie ndoa siku za karibuni?
Ameshaoa,
Ah, ulishaoa eh?
muda. Nishaoa muda sana.
Najua
Mimi nipo kwenye ndoa karibia mwaka wa 4 huu.
mwaka wa 4. Unawashauri nini vijana wako?
Wache uoga, ingie katika ndoa.
Manake mshairi naona amekufuata.
Kweli, shirika fuata.
Diki Kibabage tu.
Wasijali kila kitu, mipango ya Mungu, maamuzi yao wenyewe. Wakiona huu muda kuoa anafaa kuoa, anaoa. Kama anaona muda sio huu, sio huu, kwa sababu hakuna kitu ambacho unatakiwa kutuliza akili kama ndoa. Ndoa kitu kingine kabisa, unaingia katika kitu kikubwa. Alafu bora sisi Waislamu tunaweza tukaoa tukaacha, lakini kwa wao Wakristo sheria zao kidogo zinawabana sana. Kwa hiyo lazima wachague mwanamke sahihi sana ili kusudi waingie katika maisha ya pamoja ya milele.
Leo nimekumbuka kitu kwa sababu umevaa kibusara kabisa. Leo nataka ushauri kitu. Manake miongoni mwa watu ambaye siku za karibuni ulipitia kwenye situation ngumu kama mchezaji, ulikuwa upate nafasi, ukaja ukapata nafasi, ukacheza tena, ukaja tena ukawa upate nafasi, ukaja unacheza, lakini mara zote ambavyo unaingia unaonekana kuwa imara na kucheza kwenye kiwango cha 100% na watu wakakubali, yani kama ulikuwa ukai nje. Nataka sasa achana na kwenye engo ya mpira, kuna watu kwenye shughuli zao, kwenye karia mbalimbali, wanamuziki, maisha tu maofisini, wanafikiria labda kukata tamaa. Wewe ni kama mmoja ambao umetoa mfano wa kuigwa, kitu gani unatumia na unaweza kuwaambia pale, ili watu ambao mtu anafikiria kukata tamaa, yani anapitia situation ngumu, anasema da, mimi bwana na hichi kitu naona kinanishinda, labda nibadilishe kitu kingine. Lakini wewe unaona kama kiongozi, kitu gani ambacho unaweza kuwashauri watu wote, sio watu tu wa mpira?
Kweli kwanza lazima ufocus katika jambo lako ambalo unaona hili ndo litakuja kunisaidia baadaye. Usikubali kurudishwa nyuma kwa maneno ya watu. Alafu pia mwenyewe lazima ufanye kitu cha ziada ili kusudi yani kiweze kukusaidia kufikia kitu ambacho unacho, na ukija kukipata watu wajue kabisa ulikuwa unapambana hata kama umepitia situation gani.
Kwa wasikate tamaa bila kuchoka.
Wasikate tamaa, unatakiwa upambanie ndoto zako.
Ndio. Shukrani sana bwana, nikushukuru sana, asante sana.
Asante sana.
Katongo Mawe.
Asante sana.